Falukaleva, falukaleva, tabiyombe mbalimba lunjulila. Falukaleva, falukaleva, tabiyombe mbalimba lunjulila. Tabiyombe balimba lunjulila.
Kiti kina siri kubwa kiti. Hey! Kiti cha mfalme, kiti cha mfalme, kiti kina.
Muda si mrefu nitakuwa mfalme wa Mazira.
Ukiwa kama mke mkubwa wa mfalme, unahisi ni nani atakayetawazwa kuwa mfalme mlisi wa tawala yetu?
Kiti kina vita kubwa kiti. Kiti kina siri kubwa kiti. Hey, kiti cha mfalme. Kiti cha mfalme. Kiti kinaleta shida kiti. Kiti kimeleta vita
Tusa.
Digwe. Vita iliyopo mbele yetu ni kubwa sana mwanangu. Hakikisha unafanya mazoezi ya kutosha. Maadui wako ndani ya ufalme na nje ya ufalme. Tena viongozi wa juu wa tawala hii ya Mazila. Kila mmoja anataka kumpindua mfalme ili akalie kiti cha mfalme.
Labda mfalme mwenyewe angeweza kuinuka, huenda angeweza kuniambia kuwa nani anapaswa kuwa mrithi wa kiti hiki cha kifalme cha kwenye himaya hii.
Basi mimi na wewe ndo tunaotakiwa kuamua, maana sisi ndo malkia wa falme hii.
Ni ngumu sana mafahari wawili kuishi kwenye zizi moja. Ni sawa na mwamba ngoma tu. Sisi wawili hatuwezi kubeba amani na hazina ya kwenye himaya hii.
Na wewe unataka kutumia nguvu ya jeshi kupitia mimi?
Kuna wakati tunalazimika kufanya mambo mabaya ili kutengeneza njia ya kufanya mambo mazuri. Sina tegemezi zaidi yako mwanangu. Vita haichagui. Vita haina macho. Naomba umfundishe mwanangu kwa kadri ya uwezo wako.
kubwa kiti. Hey, kiti cha mfalme. Kiti cha mfalme.
Basi naweza nikafanya maamuzi mwenyewe, maana mimi ndo mke kipenzi cha mfalme. Kumbuka hilo.
Naona kabisa ndapendape za mfamaji zinavyomwelemea Malkia Asama.
Kiti kina vita kubwa kiti. Kiti kina siri kubwa kiti. Hey, kiti cha kubwa kiti. Kiti kina siri kubwa kiti. Hey, kiti cha mfalme. Kiti cha mfalme. Kiti kinaleta shida kiti. Kiti kimeleta vita kiti.
Nimechoka kukaa mapangoni kama kenge. Nataka nikashuhudie kifo cha Mfalme Ndeka, ama nikamnyonge kwa mikono yangu mwenyewe.
Tunalazimika kuwa na subira mtukufu. Tusubiri taarifa ya kifo chake kwanza.
Tusa.
Ikitokea mfalme akapoteza maisha, hiyo dhambi utailipa kwa majuto endelevu.
Naona unataka kuota meno ya juu, binti mfalme. Nitakukata kilimilimi muda si mrefu.
Nimesubiri zaidi ya miaka 25 tangu ukiwa kichanga hadi sasa. Inatosha binti yangu.
Najua tuna jeshi imara, lakini hatupasi tukurupuke mtukufu. Mfalme Ndeka amejiimarisha vya kutosha sana, na hatujui madhaifu yake ili kumfikia.
Hana nafasi tena. Nguvu zake ziko ukingoni mwa historia ya maisha yake. Utawala wake na familia yake vinaenda kupotelea kuzimu.
Nazijua njama zote zinazoendelea ndani ya ufalme na nje ya ufalme. Sitoweza kumwacha hai msaliti yoyote, hata kama ni damu yangu. Watambue maadui wa mfalme ili uweze kumlinda, kwa maana mtego wa panya unasa na wasiokuwemo.
Usa.
Digwe,
Jeshi la wafu limewavamia kijiji cha Kware. Limewaua wanakijiji wote na wamechoma moto nyumba zao.
Tanakui na kwajikola. Ndekame mfaru. Ndekame mfaru. Ndekame mfaru! Maka muda koya oni ufungu. Wanafungu ngomila teo. Uyakicha munamizi. Muda koya kegeu. Muusu yoisi banati kokwa. Yanati vungu izakicha. Tikaka shamai koya. Ne usipo lemile. Ndekame mfaru. Ndekame mfaru. Ndekame mfaru. Ndekame mfaru!
nikiwa kama kuhani wa falme hii, ninatangaza kuwa hakutakuwa na tiba ya mfalme wetu isipokuwa kivuli cha Tusadigwe.
Tusadigwe ni mtoto wa utabiri. Haijulikani atazaliwa lini ama atazaliwa wapi. Anawezaje kuja kuokoa maisha ya mtukufu wetu?
Hakuna tiba ingine. Yeye ndiyo mwenye nguvu ya kutegua hiyo ndego.
Ndego?
Tusadigwe! Kivuli cha mfalme. Huyu mtoto anatakiwa auawe haraka sana. Kinyume na hapo mipango yangu yote itaharibika.
Ndiyo, mtukufu alikuwa anapambana sana na wachawi. Amewaangamiza wachawi wengi sana. Wapo walionyongwa hadharani na wengine kutupwa kwenye msitu wa mizimwi. Hivyo mtukufu amekanyaga ndego ya kisasi cha wachawi.
Basi kuhani, unapaswa kujiuzuru kwa sababu utendaji wako umeshindwa vitendo.
Mtukufu amelogwa na uchawi wa kike. Nyota ya mfalme ni sawa na nyota ya adui, na damu ya mfalme ni sawa na damu ya adui.
Damu ya kike ya mtukufu ni mabinti zake wawili, Kimela na Ndashi. Hawa hawawezi kumsaliti baba yao.
Tusa.
Naona kaubongo kako kadogo kadogo kanafikiria kufanya mambo makubwa sana ndani ya huu ufalme.
Siwezi kufikiri jambo lolote lile zaidi ya utukufu wetu. Anatakiwa apone.
Hiyo agenda yako ya siri haitafanikiwa ndani ya hii himaya.
Unataka nisalimu amri kwenye uwanja wa vita? Kisha niandikwe jina langu kama askari mzembe?
Sahau kuhusu hilo, Malkia.
Mimi ni mke kipenzi cha mfalme na wewe ni mke wa mwana mfalme. Hivyo basi mimi ni mama yako. Unapaswa kuniheshimu.
Askari wa msituni wamemkamata mchawi aliyokuwa analoga kwenye mto wa Baraka.
Ni nani huyo?
Ni kijakazi mkuu wa mfalme.
Ina maana Ndetezi ni mchawi?
Uchawi katika jumba la kifalme?
Kila mtu anaweza kubeba bendera ya ukitimba na akajitoa ufahamu atakavyo. Ama na mimi nijitia mnazo tuanze kukaangana makofi.
Nitakukamata tu. Huwezi kukimbia milele, balazuli wewe.
Naona unataka kutembelea nyota yangu. Angalia kasi ya mwendo wako, Malkia. Usije ukapapita unapokwenda.
Tusa.
Digwe, nini hatima ya mfalme wetu?
Mfalme atapona hivi karibuni, lakini hatoishi milele, atauawa kwa hila zao. Unapaswa ujiandae mwanamfalme.
Ni njia ipi ya kupita mwanakondoo?
Hakuna njia isipokuwa ni kuchukua ufalme kutoka mikononi mwake mara tu atapopaza sauti. Fanya uwezavyo utawazwe kuwa mfalme kabla maadui wajapeperusha bendera ya ushindi. Tusa.
Digwe. Inaonekana damu zenu zinaendana sana na mwanamfalme.
Inawezekana ni ndege tunaofanana.
Naona mnajiandaa kuruka pamoja.
Huyu ni mwanakondoo au simba mwenda pole? Ngoja tuone.
Falukaleba, falukaleba, tabiyombe mbalimba lunjulila. Falukaleba, falukaleba, tabiyombe mbalimba lunjulila. Tabiyombe balimba lunjulila.
Kwa nini mfalme amehamishwa chumba?
Tunapaswa kuwa pole ili kujua kasi ya mbio zao.
Yatupasa kufuata nyayo zao ili kujua wanapoelekea.
Sawa, hilo naombeni mniachie mimi.
Falukaleba, falukaleba, tabiyombe mbalimba lunjulila. Falukaleba, falukaleba, tabiyombe mbalimba lunjulila. Tabiyombe balimba lunjulila. Tabiyombe balimba lunjulila.
Usipokifata kilichokuleta ndani ya huu ufalme, utakipata kisichokufaa. Wewe ni kama sisimizi zidi yangu.
Tusa.
Digwe.
Mwana mfalme wa mwisho anafanya mazoezi ya kijeshi ya cheo cha juu sana.
Mwalimu wake ni nani?
Pandawe mwana msoropa gazi.
Kaua wote, uwa wote hadi bwana mfalme.
Kiti kina siri kubwa kiti. Hey, kiti cha mfalme, kiti cha mfalme.
Fuatilia nyayo zake. Akiwaua muue, asipowaua muue.
Sawa.
Kiti cha mfalme, kiti.
Nenda kafanye nilichokuagiza. Usijilimbikizie matatizo ya moyo wakati hata mapafu yanaweza kuponya.
Na wewe unataka nikuonyeshe makucha yangu ndani ya macho yako?
Ukinijaribu nami nitakujaribu.
Mnataka kuligeuza jumba la kifalme kuwa uwanja wa vita? Ebo!
Wewe ni msaliti wa mfalme wetu, tumetumwa kuja kukuua.
Mimi ni waziri wa ulinzi na usalama wa kifalme. Nipo katika ziara ya amani ya muungano wa kifalme na tawala zingine. Hampaswi kunizuia njia.
Jiandae kufa kabla kifo hakijakukuta.
Kiti kina vita kubwa, kiti. Kiti kina siri kubwa, kiti. Hey! Kiti cha mfalme, kiti cha mfalme. Kiti kinaleta shida, kiti. Kiti kimeleta vita, kiti. Kiti cha madaraka, kiti. Kiti.
Cha mfalme. Zaluo, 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 zaluola.